Hey guys, saseni. Hey, leo nimebambika to be able to kukuja kwenyu tena kuongelesha. Alafu naenda job, it's around 6 p.m. here in Germany, na kama mnavyoona ni mchana. Ni mchana mchana kabisa, kuna kaa saa 8 ya mchana. It's summer, ndio maana kuna kaa hivyo. Na kama hujui, yes, mimi niko huku Germany, nimekuwa huku kutoka mwaka wa 2010. Na leo ningetaka kuambia about the best places kupata mchumba. Kama uko nyumbani na unataka kutafuta mchumba, either Mjerumani ama kama uko huku na uko single na ungependa kupata mtu, hey, guess nani ako na tips, eh? Guess nani ako na tips for you my people, kwa sababu by the way, one of the easiest way ya kukuja huku Germany ni kukuja through spouse. Ukipata tu mzee hivi mwenye atakupenda akulete, ama mpate kimama hivi kenye kitakupenda kiamue kukuleta majuu, that's one of the easiest way kufika huku Germany. Anyways, tuanze pole pole. Kama uko Kenya na unatafuta mzungu, One, kuna njia tofauti za kupata mzungu. Either uende Westlands kwa maklabu utafute mzungu, ama uoge uende Mombasa utafute mzungu. Na kama wewe uko Mombasa, wewe ni beach boy unatafuta mzungu huko, we hiyo sina experience but I can guess ni ngumu. Ni ngumu. Mimi pangu personally, kwanza mzungu anajua kwenda Afrika, pangu inakuanga no go zone. Unajua after kukuja huku nikajua wale wazungu weenda Afrika ni wale wanapenda ni andũ arĩa mendete indo ici na mendete tusichana. Kutoka hiyo siku sikuangi a big fan wa wale wazungu wanajua kupenya Afrika. Wacha mimi nipate kimzungu nikionyesha kupenya. So hii inakuanga njia number one, either uende kwa klabu na uko mawesti huko uoge, oga ung'are, hata kama hauna kakitu, oga ung'are, uende ujibambe, ujitreat, tafuta tu pesa uende ujitreat hapo, alafu utapatana na kimsee. Najua hiyo inakuanga 1 percentage possibility. Alafu ama uende Mombasa juu watu wengi as in huko ma tourist places kwenye mtu anaweza pata. Tuachane tu na wenye wako Kenya. Another way unaweza pata mzungu kama uko home ni through internet. Yes, kwa internet, lakini si Badoo na Tinder. Uhui. Lakini wacha hapa niende generally hata kwa wale watu wako huku Germany and they are single. Yaani huku Germany kupata mzungu ama kupata mchumba like traditionally. Unaona venye nimezima gari kwa sababu nimezima gari so AC iko off kwa sababu ya kelele. Si unajua tunachukua ka video hapa. So wacha nifungue mlango at least kahewa kaingie ndani. Anyways, nilikuwa nasema kama unatafuta mzungu either uko Kenya ama uko huku Germany, hizi ati mambo traditional ati sijui niende wapi niende wapi tupatane na mzungu ama upite mahali usikie, hizo zinakuanga like 0.001% possible, but watu wengi hupata watu kwa internet. Yes, ama tuseme unatafuta Jesus Christ, poleni, tuseme unatafuta Mkenya kama mimi. Hey, uko na options pia. Either siangalie nywele yangu sana, either uimport kama mimi, that's a story for another day, uende home uchukue mtu ambaye mlikuwa mumeclick, mumependana, utafute ways za kumuleta huku. Hiyo inakuanga way moja. Ama kama wewe ni dem na unataka jamaa huku Germany, najua maboi wengi wako side za Berlin, na kama wewe ni jamaa unatafuta dem, madem wengi wako side za Stuttgart according to my research. Yes, na kama unatafuta muoga, ha! Kama unatafuta oga, kanyanga my events huku Germany. My events hizi za African events, huko utapata maoga, maoga kamili. Kwanza hawa akina sijui Davido wanakuja sijui akina nani. Si unajua maoga venye hupenda kusupport watu wao. Anyways, kama unatafuta oga, kanyanga hizo my events. Alafu kitu ingine, kama unajua mtu ambaye ameolewa na oga, kuna possibility wanajua beshte yao ambaye ako single. Tembea na huyo. Lakini kama unatafuta mzungu, sema uko tu huku Germany, you're looking for a good partner, waseta, wachaneni na hizi page dating apps cheap, wachaneni na Tinder, wachaneni na Badoo, sijui zingine sijui zinaitwa Jambo, sijui nini. Jesus Christ, kama unatafuta mtu wa maana, Wachana na Badoo, sijui Lovoo, sijui Hinge, sijui Finya, sijui nini. Wachaneni na uto tu internet dating apps twa free, sijui una swipe left tu. Hao watu wenye wako uto twa free watakukanyanga, watakukanyanga, alafu wanaondokea, wanakanyanga, wanaondokea kwa sababu wamezoea. They don't look for serious relationship. Most of them wanatafuta nini? Raha, wanataka kujibamba, na most of them hata hawajui wanataka nini. Wako kwa dating app kwa sababu ni marenda kuhaisana. So kama unataka mtu ambaye ako serious na wewe mwenyewe uko serious na wewe mwenyewe unajua ni nini unataka kwa hii maisha, kwa hiyo relationship, eh? Invest on a good dating app. Mimi sijalipwa na dating app yoyote, lakini I know a few friends of mine na niliwaambia, "You guys are my family." Nyinyi ni kama mafamili zangu, na nikifanya tu masikio hivi nisikie tu tips ambazo tunaweza saidia mtu mmoja, wawili, watatu pale, mi nitakuwa nawafikishia. So hapa nimeandika list ya some of the dating apps zenye unafaa kuinvest nazo. Unaona utu tu dating apps twa bure, utu tu dating apps twa bure tumejaa takataka, eh? Tuimhurite imaramari. So number one of the best dating apps sahii ni Parship. Parship. Parship, hata ukisikia ama ukiona hiyo advert mahali unajuanga hii si ya imaramari, hii ni ya watu ambao wako stable, watu ambao wamejisimamisha, people with career, people with money. Sahii hatutaki mtu anatuambia sijui 50 50 50 50K. Eh? Hata kama ni watu wakiwa pamoja ni kugawana, we fanya 60 nifanye 40, ama 8, ufanye 80 nifanye 20. So if you're looking for a good stable man ama woman, invest, lipa Parship. Kuna of course kuna free membership ambayo utapata pia wale watu ambao ungepata kwa Tinder. Alafu kuna unaweza premium, kuna premium membership. Invest, lipia kitu na wewe upate kitu mzuri. Wewe dating app number one nimesema ni Parship. Kuna Elite Partners. Elite. Umesikia hata hiyo jina yenyewe inajiongelelea. Kuna Elite Partner. Invest. Wachaneni na mambo za free. Hizi free membership. He? Mchure msamnage na watu, mnapatana na watu, mnakimbishana, mnapandiliana, mnarukarukania, alafu baadaye anakuambia, "Hey, this thing is going so serious, I don't think I'm into it." Tiga iwana, invest. Then the next one is Lemon Swans. Eh? Lemon Swans. Unasikia tu hizo majina venye ati ziko exquisite, eh? Sio Badoo na Tinder na sijui Bodo na Hinge na Lovoo. Hai. The next one is C-Date. Najua hizi mumeziona kama mko huku Germany, mumeziona zikiadvertisiwa kwa TV. C-Date. C-Date. The other one is Love Scout 24. Na muache mambo za bure. Hizi zote zenye nawasamia saa hii nasema kwa sababu na hope muta invest. Invest to find a good husband. Eh? The next one is Lebensfreunde. Lebensfreunde. Darling is the next one, and Zweisam. Zweisam. Those are some of the best zenye nimewaresearchia. I'm not, siko soko sahi, siko soko, siko soko. Ni venye nimewaresearchia kwa sababu mimi nawapenda. Anyways, dating sites aside. Eh? Dating sites aside. Kama uko single sahi na unataka kusettle down na unataka kuolewa, ukipiga magoti ukiomba, number one, usiombe Mungu akupatie bwana kama bwana ya mtu. Usiombe Mungu akupatie bibi kama Ruth, kwa sababu hujui behind the scenes venye Ruth anakuanga, hujui behind the scenes venye Jay-Z anakuanga kwa Beyonce. Wewe unaona tu zile maneno tunamuonyesha huko kwa social media, eh? But behind the scenes hujui ni nini iko huko. Omba Mungu akupatie ile kitu, the desire of your heart, and don't devalue yourself. Kama unajua wewe you have something, na kila mtu ana kitu, you have something to offer. You might not be having money, but you have something to offer. Ambia Mungu, nataka mimi bwana ambaye hana watoto, nataka bwana ambaye ana mapesa, bwana ambaye ana nyumba tayari, bwana ambaye atanipenda na roho yake yote. As in, ask and those things Shall be given to you, and go into details. Ambia Mungu chenye unataka na atakupatia. Hizi mambo za kuvlog nje bana. He, we. Sasa watu wanashindwa huyu ni mguruki wa wapi? Anyways, ukiomba ambia Mungu chenye anataka, si kuenda kitu hivyo madhogodhanio freestyle. Na kama uombangi, ongea na ile kitu unaongeanga nayo, uiambie ni nini unataka. Anyways, sahi naenda job. Naenda job. Na by the way, nitawapatia my dating experience. Ha, here in Germany. Si mumesikia mi nilienda kuimport. Hey, si ati my dating experience was the best. It was not the best, my guy. You guy, my guy, it was not the best. Nashinda nikitoa miwani nikivaa kwa sababu sijioni ama sijui nakaaji. Anyways, hiyo story nitawachapia. Nitawachapia my dating experience huku Germany, how I ended up. Venye nilikaa chini nikajitaka mkutano nikadecide kuimport mzee. Pia hiyo nitawapati. Story ni mingi wadau, story ni mingi haziwezi isha. Anyways, tuende tukachape ki night shift. Sikulala vizuri mchana na mimi sijui, lakini nimebakisha 2 night shifts to go na najua Mungu atanisaidia. Anyways, kama una more dating tips, angusha hapo kwa comment sections. Nimesema sections. Anyway, nawapenda sana. We are about to hit 100 subscribe. 100, imagine 100 organic healthy subscribers. Na kama hujaingia hiyo sekta ya mabrand, unaona hawa watu ambao they are healthy subscribers. Kama huja join, join sahi. Wacha hii channel hit 1,000 subscribers very soon. Thank you so much for watching. Thank you so much, and I'll see you guys on my next one. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda sana. Anyways, bye bye. Mi naweza shinda hapa nikisema bye bye anyway, anywho.